Wengine tulichanja lakini hatukubahatika kupata vitambulisho. Sasa je, ni muhimu tuendelee kuishi bila vitambulisho na wengine wawe navyo au inakuwaje?
Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji Misheni. Kwenye mazingira yangu kuna watu walipiga chanjo awamu ya kwanza, wakiwa wanasema kwamba kutakuja chanjo ya pili ili wakamilishe utaratibu wa chanjo hiyo. Tulipouliza hiyo chanjo ya pili, wakasema hiyo dawa haipo. Sasa tunarudia tena kuchanja mara nyingine, chanjo mbili au hiyo inatosha? Asanteni.
Bahati nzuri mwaka huu umeanza, tuliripoti watu wengi hawajapata kadi. Kwa hiyo kadi nyingi zinakuja. Kwa wale ambao nitawachanja leo, kadi zipo. Kwa wale watakaochanja leo wataondoka na chai na kadi zao. Na hiyo chanjo ni kwa mara moja tu. Ina maana nikikuchanja leo nakupa na kadi, umemaliza. Ile ya kuchanja mara mbili tumeachana nayo. Mtu achanje mara moja amalize aende na kadi yake. Pia kwa wale ambao kuna swali limeulizwa, kuna wale ambao hawakupata kadi. Kadi zipo kwa za aina mbili. Kuna kadi ambayo ipo tunaitoa kwa mkono, yaani kwa maandishi kadi ipo. Kuna zile kadi ambazo zinatolewa kwa mfumo wa kielektroniki, yaani unaenda kwa mtu wa stationery kwa ukiwa na ile namba, kuna zile IV namba ambazo zinatolewa. Hata zile IV namba tunazo pale Kandegesho dispensary. Kwa hiyo wewe kama ni mtaalamu ambao unajua mambo ya stationery au unataka kupata ile kadi yako kama zile kadi za wapiga kura kwa ule mfumo wa kadi ya mpiga kura, kwa sababu zile kadi za kielektroniki zinatoka kwenye ule mfumo wa kadi ya mpiga kura ambazo ndizo zipo rasmi. Ina maana ukienda Rwanda, ukienda China, ukienda wapi, zile ndo rasmi zinatambulika, tofauti na hizi zingine za kawaida ambazo utakuja mimi nitakuandikia kwa mkono, naitwa fulani fulani, nimechanja leo chanjo fulani fulani. Lakini zile za kielektroniki ukienda kwenye mashine wakakutolea kama kile cha nani, si mnakijua kile kitambulisho cha mpiga kura au kile cha utaifa, ndio kinakuwa kwa mfumo wa hivyo. Kwa kile ndicho, yaani kile ndio naona kina ubora zaidi kuliko hizi, na hata na utunzaji wake ni mzuri kuliko hizi za maandishi. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo kwa yeyote ambaye utahitaji hiyo namba inapatikana Kandegesho. Unakuja, mimi ni fulani fulani, nichanja mwezi fulani fulani, naomba ID namba yangu niende station kwa ajili ya kutoa nini kitambulisho changu cha kuchanja chanjo ya COVID.
Tunawakaribisha na tunasema asante. Lakini vile vile niwapongeze watu wa Kanywamagana kwamba mganga wetu amewasifu sana kwamba mlijitokeza sana katika kupata chanjo, na wapongeza. Na hili nalisema wazi, Kanywamagana mambo mengi mko mbele, mna uitikio wa haraka. Kwa hiyo niwaombe yale maelezo yote yaliyotolewa hapa tuweze kuyazingatia, na wale ambao hawajapata chanjo kwa leo muhakikishe mmeipata, na wale ambao walipewa chanjo ambayo ilistahili kuchanjwa mara mbili, ni kwamba ile uihesabu kwamba iliharibika kwa sababu zile siku zilipita. Kwa hiyo sasa upige ile ambayo inapigwa mara moja na ukupatie utambulisho. Kwa hayo machache niseme asante sana kwa mkutano huu, kwa sababu bado tuna mahali pengine tunaenda pa kijiji kingine tena kutoa elimu kama tuliyoipata leo. Asante sana.